Tukio lililotokea katika mchezo wa ngao ya jamii kati ya Yanga dhidi ya Azam FC ni pamoja na tukio la mashabiki wa Yanga kuwa wanamzomea Feisal Salum. Tukio hilo limemfanya mwandishi wa habari za michezo Shafii Dauda Digala kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika andiko ambalo linaeleza kwamba Yanga bado wanampenda Feisal. Nilipotoka nilipasahau, naangalia mbele zaidi. Feisal ni yule yule, hajabadilika na ninapambana kadri ya uwezo wangu ili kuisaidia Azam. Maneno ya Feisal Salum baada ya mechi alipoulizwa kuhusiana na mashabiki kumzomea, alijibu ni jambo la kawaida kwa yeye kuzomewa. Mbali na hilo, nimeona huu ni mchezo wa tatu sasa. Kila ninapokutana na Azam na Yanga, stori kubwa baada ya mechi huwa ni Feisal. Hata hivyo, vijana wanaopiga picha uwanjani huwa wanatumia muda mwingi kutafuta engo ya kupata picha ya Feisal Salum ambayo itazungumzwa baada ya mechi kwa namna yoyote ile. Feisal anapendwa sana na mashabiki wa Yanga, lakini pia uwezo wake ni mkubwa sana pasi na kujali anatokea wapi. Ni top top player. Baada ya mchezo, Feisal ni kawaida kupiga stori na wachezaji wa timu pinzani. Maisha baada ya dakika 90, hii ni chance wapiga picha wanaitumia sana kuwasaidia wazee wazengwe. Nilitamani kumshauri aendelee kuonesha uwezo uwanjani, mengine awachie Gen Z wa kizazi cha mtandao, lakini uzuri hakuna tena haja ya kumshauri Fei. Anajua kuishi na hiki kizazi, ndio maana yule pale juu hashuki zaidi zaidi, anazidi kuwa bora kila siku. Hayo ni maneno ya Shafii Dauda kuhusiana na kile ambacho kilitokea kati ya Feisal na Yanga katika mchezo huo ambao kwa akishika mpira anazomewa. Hapa na TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mlondo, producer wangu ni Edwin TZA.